Kura zimehesabiwa nchini Afrika Kusini na chama tawala cha African National Congress ANC kimeshindwa kupata asilimia 50 ya kura. Hii inamaanisha kuwa chama hicho tawala kikongwe nchini humo kitashindwa kuunda serikali, hivyo kulazimika kutengeneza serikali ya mseto au muungano na vyama vingine. ANC inayoongozwa na Cyril Ramaphosa imepata asilimia 40 ya kura katika uchaguzi wa wiki hii. Hii inaashiria nini? Chama chochote kilichoshiriki katika uchaguzi uliopita nchini Afrika Kusini ili kiweze kuunda serikali kilitakiwa kupata zaidi ya asilimia 50 ya kura. Tofauti na mataifa mengine ambapo rais hupigiwa kura moja kwa moja katika uchaguzi mkuu, Afrika Kusini wabunge wa chama ndio humchagua rais baada ya wao kuchaguliwa na wananchi. Wananchi wanachagua wajumbe wa bunge la kitaifa ambao kisha wanamchagua rais wao kwa kura nyingi. Bunge la nchi hiyo lina jumla ya viti 400 na chama kinachoibuka na zaidi ya wabunge 201 ndicho kinachomchagua rais na hatimaye kuunda serikali.